Muungano wa Kitaifa wa Makanisa ya Kiinjilisti humu nchini EAK sasa umeitaka serikali na bunge kupendekeza kubuni sheria mpya itakayosaidia kudhibiti makanisa kama mashirika huru badala ya kuyaunganisha na mashirika mengine chini ya sheria ya usajili wa mashirika. Katibu mkuu wa EAK Dkt. Nelson Makanda akizungumza alipokutana na viongozi wa EAK tawi la Siaya amesema kwamba pindi tu sheria hiyo itakapobuniwa na kuanza kutekelezwa, vituo vya ibada vitashughulikia visa na mikasa inayowakumba kwa mujibu wa sheria, tofauti na ilivyo sasa ambapo vituo vya ibada na vinatakiwa kuripoti kwa msajili wa vyama vya ushirika, huku akisisitiza kuwa EAK haitambui wala kujihusisha na kanisa la Paul Mackenzie huko Shakahola. Makanda pamoja na mwenyekiti wa EAK Siaya James Opiyo walisihi serikali kutowanyanyasa wahubiri wasiokuwa na hatia kutokana na kisa cha dini potovu kaunti ya Kilifi.
Churches are already regulated. There's no church in Kenya that exists without regulation. The churches register under Register of Societies, and there's a law that regulates churches. But however, we desire as EAK that we have a separate statute so that then we are able to address issues that are unique to us, so that we move out from a statute that governs chamas, merry-go-rounds and things like that, and have a statute that regulates freedoms of worship. And we do think that that will be more enabling.
We are not part of what has happened in other places. We disassociate ourselves with those things as Evangelical Alliance of Kenya. They are not our members. And also we have also requested the government not to harass all church ministers because of the wrongdoings of individuals that maybe they can reach.